Faraja, mradi upo asilimia 68. Nimtake tu mkandarasi maeneo haya ya civil structure zikamilike kabla ya Septemba, wakati tunakwenda kwenye uchaguzi hiyo Desemba mambo yetu. Rais anapopita hapa kazi yake iwe kupunga mkono, kwa sababu wana Geita pata maji safi na salama. Ndugu zangu wana Geita, mahitaji ya maji kwa sasa Geita ni lita milioni 22. Mamlaka yetu ya maji GEUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 9 na upungufu wa maji zaidi ya lita milioni 13. Ndio maana imetulazimu na Mheshimiwa Rais imempendeza kujenga mradi wa zaidi ya bilioni 124 na ili kuhakikisha wanageita wanapata huduma ya maji safi na salama. Haiwezekani uwe karibu na ziwa Victoria alafu uteseke juu ya adha ya maji. Swahili wanasema unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha, anajenga mradi mkubwa. Kazi ya mama wa Geita itakuwa kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanaweza kupatikana. Mradi huu unaenda kuzalisha lita milioni 45 ukijumlisha na zile 9, manake lita 54 milioni. Fanya masiara nini wewe? Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Hapa Geita hakutokuwa na tatizo la maji. Mama utaoga, mama utafua, mama utakunywa. Geita mnang'aa hivi, mkiletewa maji itakuwaje? Piga makofi mengi sana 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 sana. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri, nataka niwatie moyo. Yapo maandiko yanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wanageita.
Kwenye Wizara ya Maji. Tunaona kulikuwa kuna changamoto mbalimbali wakati utekelezaji wa mradi huu ulivyokuwa ukianza, lakini tunawashukuru wananchi ambao pia mlikuwa maeneo yenu yanapitiwa na mradi wa maji, mmetoa ushirikiano mkubwa mpaka leo hii tunaona utekelezaji wa mradi umefikia hatua hii. Kwa hiyo mimi pamoja na watendaji wenzangu tutajitahidi kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha mwisho wa siku mradi huu unatoa matunda ya kuwanufaisha wananchi wa mkoa wa Geita.
Tutahudumia vijiji 19 vya halmashauri ya Geita DC. Hadi sasa matenki yote yameshakamilika, yanasubiri maji. Maji yatafikaje eneo la busta hapo chini ya mlima, ambapo kuna busta ya kupandisha maji hapa mlimani tulipo Geita, tenki letu la lita milioni 5, ambapo hadi hapa tulipo hapa eneo la tenki hapa tunapoona hapo mheshimiwa, tenki liko zaidi ya asilimia 85, limebaki kufunikwa, ambapo kufikia tarehe 30 Julai tenki hili litafunikwa. Pia mjini tutakuwa na tenki la lita milioni 2, ambapo maji yatatoka hapa yataenda eneo la Mpofu, tenki la lita milioni 2 ambalo lishakamilika.